Varangati ambalo linaendelea kati ya Aunty Ezekiel Mama Cookie pamoja na mzazi mwenzake Dancer Diamond Platnumz Mose Iyobo, ambaye ndiye baba mzazi wa binti wa Aunty Ezekiel yule Cookie. Sasa kuna maneno ambayo wamekuwa wakitoleana ambayo baadhi ya watu wanadai si maneno mazuri kuendelea kuyaona kwenye mitandao, kwa sababu Aunty ameuwasha moto kwelikweli kwenda kwa Mose Iyobo. Ametoa vya ndani ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu kuhusu Mose Iyobo, lakini Aunty amevianika. Na hii ni kutokana na kile ambacho kinasemekana kwamba Mose ni kama alianza kumchokonoa hivi Aunty. Iko hivi, kuna interview ambayo Mose Iyobo alifanya na kina Kwisa Kamanda Mzee Mkavu na Juma Lokole kwenye kipindi chao cha ICU. Na moja kati ya swali ambalo Mose aliulizwa ni kuhusiana na kwenda kumuona mtoto wake, kwamba wana yale malezi, akijisikia kwenda kumuona mtoto wake kwa anti anamuona. Akajibu kwamba huduma amekuwa akitoa, lakini mtoto kumuona imekuwa mtihani. Yaani anti amekuwa akitaka Mose ampigie simu, kitu ambacho Mose hataki. Mose amekuwa akimwachia mpiga simu awe ni Masha ambaye ni mpenzi wake Mashalavu. Unajua Mashalavu na Mose wapo kwenye mahusiano. Kwa hiyo Mose alichokitengeneza kwamba tayari anti ni mke wa mtu, anaishi na Kusa, kwa hiyo hataki kuwa anampigia sana simu, na tayari anadai mtoto wake alikwisha mnunulia simu, lakini kila akipiga simu inakuwa haipatikani. Akaona bora awe anamtumia Masha, Masha anakwenda kumchukua mtoto, wanaonana. Lakini kwa sasa imekuwa ni mtihani kumuona binti yake, jambo ambalo kwa upande wa anti halikumpendezea, kwa sababu Mose anadai pia alishazidishiwa masifuri kwenye ada. Yaani kama ada ni milioni 1, kuna kipindi alishaletewa risiti inayosoma labda milioni 1.5 au milioni 1 na kuendelea, kitendo ambacho kimemkwaza Aunty Ezekiel na kuamua kuja kuandika maneno mengi sana katika mitandao. Moja ya kile alichokiandika na kusomea, alianza kwa kuandika hivi: tena koma kutaja familia yangu kwenye interview zako, kama kudanga kumekuwa kugumu, unahisi kuna lolote huku, hilo toa kichwani mwako. Leo ndio unazidishiwa ada, unajua hata ada ya mtoto ni shingapi wewe? Unazidishiwa hela huku pesa ya kumzika mama yako tu ulikosa. Mbona hujawaambia Watanzania nani alikuzikia mama yako? Baraka ya kuja na mgari tu, hata wafanyakazi wenzio umeshindwa kuwaambia msiba, ukiogopa wakija kwenu watakaa wapi? Hizo pesa unazoongezea si ungeenda kutengeneza kwenu? Uache kuhangaika kwa wanawake. Mwanaume mzima toka nimekuacha hata chumba cha shilingi 50,000 kimekushinda. Unapita ukihamahama, umekaa kwa Diamond we hadi umefukuzwa. Huoni haya wewe? Anti mimi jamani, leo nakiri rasmi nilikosea sana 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 kuzaa na naniliu kama wewe, mwanaume naye akawe na makalio kama Nicole jamani. Ila mimi anti anajutia, anasema anajutia kuzaa na Mose, anakiri kuzaa na mwanaume ambaye amekuwa na shepu, sababu mwanaume si densa yule. Kwa hiyo anadai kwamba mwanaume naye anakuwaje na shepu kama Nicole jamani. Anti hapa amemweza mwenzie jamani, hili ni zito kwamba Mose ni kama Nicole Jobert. Aya bwana, hakuishia pale. Kikubwa ambacho kilimuuma ni kusemekana kwamba alimzidishia ada, na anadai kwamba huyu Mose hana pa kukaa, hana pa kushika, amekuwa akilelewa na wanawake toka amemwacha, hata chumba cha 50,000 hajawahi kupanga. Na anadai, mbona wewe kama umezidishiwa ada na una pesa umeshindwa kumzika mama yako? Ni nani aliyekuzikia mama yako? Si useme ulishindwa hata kualika watu msibani kwako kwa sababu huna pa kuwaweka, si ukajenge kwenu? Amekuwa akimweleza maneno kama hayo. Acha leo nikupe airtime kidogo ambayo umekuwa ukiitafuta zaidi ya miaka 5 sasa. Ni Moses Peter. Kwanza kabisa, sijawahi tamani kuona simu yako kwangu, na sio simu, hata kukuona kwa sasa hivi sifurahii. Wallahi na hapa huwa najiuliza hivi, anti una akili timamu? Maana sio hali ya kawaida. Na sasa hivi ndio nagundua kwa nini Watanzania walishtuka kuona nazaa na wewe. Ila yote kwa yote si haba, nimepata binti yangu mzuri kabisa ambaye anasababisha ni kuheshimu na kuacha hili jambo liwe kama jambo la kawaida. Ila niamini mimi mwenzio, bado nipo kwenye mshangao sana.
Haswa nikikutana na picha zako tena da, ila anti. Anyway, ishatokea, hakuna namna. La pili, kuhusu kisimu mlichomnunulia mtoto, nadhani mnaweza tuma bodaboda afate, maana mimi watoto wangu simu huwa si muhimu sana kwenye maisha yao, maana wanatakiwa kusoma, sio kushika simu. Mtoto atafuata ratiba nitakayompangia mimi, muda gani ashike simu, muda gani asishike simu. Hawezi tumia muda wote eti kwa sababu wewe unataka umpigie mkadensi. Hilo haliwezekani. Halafu una watoto wanne, hebu pigie na wale wengine mkadensi, kwani lazima kila siku huyu? Au huko wenzangu wamezaa nini? Nilitegemea useme unalipa ada ila mtoto unapewa masharti, ningekuona kidogo zimerudi kichwani, lakini hapa hapana ise, hilo haliwezekani kabisa tajiri. La tatu ni hivi, kwa mwanamke asiye na akili peke yake ambaye ni mimi ndiye anaweza toa mtoto wake akampa mtu kama Mashalavu ili aje naye kwenye nyumba mnayoishi ambayo inashinda wanawake wahuni wanaojiuza. Akatoa neno kali kila kukicha bila kutazama athari za muda huo au za baadaye kwa mtoto. Hivyo basi, kwa ushauri, acha kulelewa hapo, hebu katafute hata chumba na sebule uje nikupe huyu binti yako ukae naye mwaya. Just calm down na kuelewa sana maisha unayopitia, lazima kuna muda uwe na hasira, sio kawaida. Wewe kutoka ulipotoka hadi ulipo sasa hivi na kuelewa sana. Pole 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 mno Baba Kuki, ndio maisha na ipo siku yatapita. Mimi bwana, huku niko salama sana, sina hata dalili, ndio kama unavyoona nazidi kuporomosha wananchi. Kwa hiyo akaendelea kumjuza kwamba huku alipo kwa Kusa hana hata plani ya kutoka. Ndio kwanza Mwenyezi Mungu anazidi kumjalia anapata. Tunafahamu kwamba anti na Kusa amepata mtoto wa pili, eh? Wa kwanza yule Nono, sasa hivi amepata mtoto wa kike mwaka huu 2025. Ana miezi kadhaa toka alipozaliwa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho anti alikiandika kwenda kwa Mose Iyobo baada ya Mose Iyobo kudai kwamba amekuwa akinyimwa kumuona mtoto na anazidishiwa ada. Anti amezungumza maneno mengi sana katika kile ambacho amekiandika. Ni kama kuna mengine mpaka yanakuwa mazito hata kuyasoma. Sasa ni upi mtazamo wako katika hili? Acha komenti yako sehemu ya comment.